Criticism on the proposal to transfer the national government and Constituency Development Fund to county governments continue to dominate discussions in public gatherings, with the latest being Ndia constituency Member of Parliament George Kariuki. Kariuki claims that the NGCDF has brought so much development, especially on education and security in the rural areas. He said transferring these funds to the county level could derail essential projects in the constituency. The legislator has urged residents to support leaders for development and reject divisive politics.
Kupitia hii fund tunaita NGCDF tumeweza kusaidia hii shule kati ya shule zingine ndio wapate mahali bora ya watoto wetu kupata masomo na pia mahali bora ya kuketi chini wapate chakula chao na wapate kufanya mambo ingine yenye inafanyika hapa kwa hall. Mwalimu aweze kufanya mikutano na pia nyinyi kama community mupate mahali ya kufanyia mikutano. Na pia siku ya leo mimi naona ni siku kubwa kuu sana kwa nyinyi watu wa Mukui, kwa sababu hamujapata hall peke yake kwa hii shule, mumepata pia bus mpya ya watoto wetu wa hii shule. Na CDF ama serikali haipata CDF, CDF iendelee mbele ndio tuweze kusaidia watoto wetu. Wazazi mnasema CDF iendelee ama CDF iishe? Kwa projects na kwa bursary kusaidia watoto wenye wazazi wamelemewa na mzigo ya masomo.